Kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi ilikuwa ni kukusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital. Bwana, kama unavyojua bwana, kipo ambacho kinaendelea kwenye dunia sasa ni issue ambayo inamhusu Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Sasa issue imechukua ukurasa mpya baada ya hapo jana kupitia Christmas Carol ambayo imeandaliwa na Clouds Media. Kitu ambacho kilifanyika pale ni baada ya performance ya Christina Shusho, alichokifanya alitamani kuizungumzia issue hiyo na kwa upande wa Martha Mwaipaja, kitu ambacho kilizua sintofahamu, sio yeye namna alivyokuwa anazungumzia, lakini namna ambavyo alitaka kumshirikisha Upendo Nkone na Upendo Nkone akajaribu kulipangua kwa namna tofauti kabisa. Hii ni Dunia Digital Update, nimekusogezea, sikiliza hii alafu drop ya comment hapo chini na niambie kwa mtazamo wako, nadhani nani ambaye yuko sahihi, Upendo Nkone ama Christina Shusho ambaye alitaka kuizungumzia issue ya Martha Mwaipaja na kuiclear kuonekana kwamba Martha hana hatia na umma ama jamii tena upande wa Martha Mwaipaja. Drop ya comment hapo chini. Dunia Digital, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.
Tumesimama usiku wa leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu Clouds ambao wameitisha mkutano huu. Tupigie makofi Clouds. Lakini kwa niaba ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo, tunasimama kwa ajili ya mwanajeshi mwenzetu anayepitia, anayepigwa, Martha Mwaipaja. Tumezoea kuona wanajeshi wa Yesu Kristo wakipigwa na tunawatolea macho. Tumezoea kuona wenzetu wakilia na kama Wakristo tunanyamaza. Tukiwa na matamasha, hakuna mtu ambaye huwa anajitokeza kuposti matamasha yetu. Tukiwa na shughuli, hakuna mtu hujitokeza kushare shughuli zetu. Lakini tukipigwa, wanajitokeza watafuta content kwa jina kana kwamba wanatusaidia, kumbe wanamsaidia shetani ili tuendelee kuumia. Kupitia madhabahu, watu wa Mungu, naomba tushikane mikono tuseme tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao, lakini tutasimama na wanajeshi wa Yesu Kristo. Jeshi lolote lazima liwe tayari kupiga au kupigwa. Hakuna jeshi linaloweza kusema kwamba halijawahi kupigwa. Hata jeshi la Marekani likienda kupiga nalo upigwa. Haiwezekani tukawa tunaacha wanajeshi wa kwetu wapigwe, tunawatolea macho. Tutawakinga safari hii, tutasimama nao safari hii. Tumechoka, sema wote tumechoka, tumechoka. Wanaotafuta content kutumia muziki wa Injili, mwisho. Acha Yesu apiganie watu wake. Mapito ni kipimo cha imani. Kwa hiyo wewe uongeze neno.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa,
Ulipigwa
na wewe ni mmoja wapo ulishare wewe.
Ndio, wako hapa. Ndio.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie.
Ulienda kwenye nini ile, kwenye kana nini?
Kule nilienda kuimba kule nini? Kwa nini nimesema hivyo? Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako.